Wafanyabiashara wa soko la wilaya ya Kisiwani Mafia wamekumbwa na simanzi mara baada ya kupatiwa notisi ya mwezi mmoja tu kuhama katika soko wanalofanya biashara zao za kila siku. Haswa TV tumefika sokoni hapo na kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara, wameeleza notisi hizo wamepewa na halmashauri ya wilaya ya Mafia na kwa sasa wanakumbana na hali ngumu tangu kupewa taarifa ya kuhama na kuiomba halmashauri kuongezea alau muda waweze kujipanga.
Ni mfanya biashara wa hapa sokoni, soko la Kilindoni, soko kuu Mafia. Sisi ni wafanya biashara hapa wa bidhaa mbalimbali, biashara mchanganyiko. Tumepata notisi hapa ya kuhamishwa kwa ajili ya upishaji wa ujenzi wa soko. Hata hivyo notisi tuliopewa ni ya siku 30. Siku 30 sisi ni kidogo sana kwa sababu hatukujiandaa chochote. Na huko nyuma sisi tulifanya kikao na halmashauri tukakubaliana kwamba soko litajengwa lakini kwa nusu nusu. Yaani litavunjwa nusu, litajengwa alafu litamaliziwa tena nusu ya pili. Kwa maana kwamba ile nusu watu wafanya biashara wa huku watahamia huku, baadaye tena watahamishwa huku, itakuwa wote pamoja. Lakini tena katika kikao cha pili hayo yote yakawa hayakukubalika. Soko wamesema litavunjwa lote pamoja kwa sababu ramani itaharibika ikijengwa nusu nusu. Sawa, basi tumekubaliana na hilo. Lakini hata hivyo soko hili muda sisi tuliopewa wa siku 30 ni kidogo, haututoshi sisi kwa sababu hatujajua pa kwenda wapi. Soko limetupangia sisi kwenda kufanya biashara Kulungeni, katika soko lingine la Kulungeni. Ile soko la Kulungeni lakini halijakaa kisoko, na vile vile ni vibanda vibanda vya makuti ovyo ovyo na liko mbali. Na sisi bidhaa zetu hapa ni bidhaa mchanganyiko. Wengine wanauza vifaa vya uvuvi, wengine wanauza vifaa vya ujenzi, wengine wanauza supana supana nini, vifaa vya gereji na matunda. Ile soko la kule ni soko linafaa sana kwa matunda kama nyanya, ndizi, viazi, na vitu mboga mboga za matunda, lakini haliko vizuri kwa bidhaa zetu sisi za ndani ya soko humu. Kwa hiyo sisi tumemuomba mkurugenzi, tumeomba halmashauri kwamba tusiende kule, tukae tu hapa hapa ng'ambo ya barabara, tujenge vibanda vyetu vya muda ng'ambo ya barabara hapa, halafu soko likimalizika tutarudishwa katika soko letu. Na tumeahidiwa sisi kwamba soko litajengwa kwa muda wa miezi miwili. Hatuna uhakika huo, lakini ndio ahadi iliyotolewa kwamba mpaka miezi miwili soko litakuwa limekwisha. Kwa hiyo sisi tunaomba mambo mawili. Kwanza, muda tuliopewa mdogo tuongezwe. Pili, tukubalike kufanya biashara katika eneo hili la ng'ambo ya barabara ya hapa hapa. Tujenge vibanda vyetu hapa vya muda, tuweke walinzi watulindie bidhaa zetu. Soko likiwa tayari tutarudishwa huku. Lakini hayo ndio maombi yetu makubwa. Tena isitoshe, ombi lingine ni kwamba baada ya soko kukamilika kujengwa, ingawa tumelizungumza hayo, lakini nao tunasisitiza kwamba sisi wafanyabiashara tuliohamishwa humu basi tupewe kipaumbele kurudishwa humu humu, na sio kurudishwa humu humu tu, isipokuwa kuna mbao humu ziko barabarani mbele ya barabara na zingine ziko nyuma. Sasa isije ikawa mtu mwanzo alikuwa mbele, halafu tena baada ya kujengwa soko jipya basi anatupwa huko nyuma. Pia hiyo nayo lizingatiwe kwamba zile nafasi za mwanzo wale waliokuwa mbele wawe mbele, na wengine nafasi zitazobaki basi wale waliokuwa nyuma watajazwa mbele. Halafu lingine pia tunaliomba ushuru. Ushuru nao manake isije tena ikawa halmashauri ikafanya sisi ndio kitega uchumi. Sisi biashara zetu ni ndogo ndogo, huku tuliko sisi mbali, Mafia, visiwani, hatuna uwezo mkubwa. Kwa hiyo tunaomba pia watapokaa halmashauri kutengeneza kupanga kodi, isiwe kodi kubwa ya kutuumiza sisi mpaka tukashindwa. Hilo nalo pia lizingatiwe.
Biashara wa hapa soko la wilaya Mafia. Tupo muda mrefu hapa katika biashara. Soko ni kweli ni bovu, lakini tumehitajika tuhame ghafla hapa kuelekea soko Mjinga kwa ajili ya kupisha hapa soko lijengwe, soko la kisasa. Tumefurahi sana kujengwa soko la kisasa hapa na tunapenda sana, lakini changamoto iliyotupata, tumeambiwa ghafla juu ya ujenzi huo, tutoke tupishe ujenzi ndani ya mwezi mmoja hii tutoke sisi hapa.
Sasa changamoto iliyotupata kwa kweli kutoka kwa mwezi mmoja sisi hapa ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo tunaomba halmashauri watuongezee muda kwanza ili tujipange jinsi ya kutoka hapa. Na huko soko Mjinga tulipoambiwa kwenda soko Mjinga, soko Mjinga hakuna sehemu kwamba labda wametujengea tukaingie sehemu waliojenga wao. Sisi tunaenda kuonyeshwa viwanja vya kujenga ili tufanyie biashara. Msingi wenyewe ni mdogo, tutoke hapa tukajenge huko soko Mjinga, tutafaulu kweli? Itakuwa ni ngumu kufaulu. Kwa mimi naomba ushauri wangu, naomba halmashauri watupe viwanja vya kando kando vya hapa sokoni ili watuhifadhi, tuwapishe wao wajenge ili tupate kurudi tena hapa hapa sokoni. Maana tukienda mbali na hapa wateja wetu tutawapoteza, tunaenda kuanza upya huko kutafuta wateja wengine. Kuna maeneo hapa karibu ya stendi ya magari ya mizigo hapa karibu, hapa ni pako wazi, wanaweza kutupachika hapa tukachomeka miti yetu tukaezeka, sisi tukafanya biashara. Baada ya muda tayari sisi tukarudi sokoni. Kuna sehemu nyingine ipo nyuma pale jirani na stendi ya Utende, ipo eneo pale, wanaweza kuwapachika watu wengine pale, tukakaa pale tukafanya biashara ndani ya hiyo muda huo wanaotaka wao. Lakini bado humo mote inasemekana hawataki, lazima sisi twende soko Mjinga. Kwa hiyo tunaomba halmashauri bora watuweke kando kando ya hapa sokoni na pia watuongeze.
Sisi hapa mwezi mmoja uliyetupa au serikali ya halmashauri inatutosha. Wakitupa miezi 6 sisi hapa kuondoka lazima tuondoke. Wakitupa mwaka mmoja kuondoka lazima tuondoke. Kwa hiyo walipotupa mwezi mmoja sisi mnatufaa. Wasituongezee tena hata siku moja tusiongezee. Kwa nini? Hiyo si ujenzi wa serikali? Sisi tukifanya vyovyote vile, hata wakitupa miaka 3 itakuwa sisi kuondoka lazima tuondoke. Ila ombi langu kubwa yako mambo mawili. La kwanza kabisa, kama hujajipanga hebu watu wache kwanza kidogo. Kama umejipanga basi watupe yani wajenge ili soko kwa miezi 6. Sababu sisi tunapotaka kuondoka hapa tunaathirika. Miezi 6 isizidi au mwaka mmoja. Lakini kutupa kwenye miaka 3 sababu itakuwa sisi mitaji yetu yote imekufa. Sasa nia ya serikali sio kutuia wananchi wake mitaji. Kwa naomba hiyo tafadhali. Na la pili la msingi, mimi ananijua hapa nilipo hapa. Sawa. Ndugu yangu hapo yupo hapo alipo. Ndugu yangu mwingine hapo yupo anajua. Sisi hapa sokoni wote tunajuana. Asije kaja mtu mwingine sehemu yangu mimi akachukua mtu mwingine. Hilo swala litakuwa liwezekani. Patamwagika damu hapa. Kwa ombi langu ni hilo kwa serikali. Tafadhali wasituongezee hata siku moja, mwezi mmoja ule tupo unatosha. Sawa. Ila la msingi yani waweke miezi 6 ujenzi usizidi miezi 6 au mwaka. Ombi langu ndio hiyo kwa serikali, wawakilishi kama ni mkurugenzi kamwambia hilo au nani mkuu wa mkoa kamwambia hivyo. Soko letu nataka liwe safi nini na nini. Lakini wakatucheleweshea tutakuwa sisi tumeathirika. Mitaji yetu itakufa. Sababu mimi hapa sasa hivi natoka naenda sehemu ambayo naijua mimi mwenyewe. Huko huko wateja wanijui. Kwa hiyo akichukua miezi mingi au miaka mingi, mimi mtaji wangu utakufa. Kwa hiyo ombi langu ndio hilo.
Mimi naitwa Musa Hamisi, mfanya biashara hapa sokoni. Ombi langu kwamba kama walivyozungumza wenzangu, tunaomba kwamba soko livunjwe na huo muda uliotupa, lakini sasa sije wakatuchelewesha wakatuchukua muda mwingi. Kama hawajajipanga basi watuachie mpaka watapojipanga kuvunja hili soko, kwa sababu sije wakatufanyisha haraka kuvunja soko ikawa bado kujenga. Na hivyo tunapokwenda kule soko Mjinga ni sehemu sio rafiki, tunaenda kuanza makazi mapya. Sasa kama tunaenda kuanza makazi mapya, ina maana kwamba mtu inabidi ule mtaji wako wa shilingi 10,000 inabidi ukautumie kujenga. Je, utafanya biashara? Huwezi kufanya biashara. Kwa maana tunachokiomba sisi, hiyo siku ikifika basi wafanye hima. Alafu sitoshe kwamba kila mtu katika sehemu yake apewe pale katika sehemu yake, sija akachukuliwa mtu mwingine huko akaja kuwekwa, sisi itakuwa wameshatuharibu na hali tena ishakuwa mbaya. Mimi sina zaidi ya mengi, ni hayo tu.
Mfanya biashara hapa sokoni. Kero zetu hapa naomba hapa serikali, kwa sababu wanasema bajeti yao wametenga shilingi milioni 200, lakini sasa ukiangalia kinani milioni 200 halitoshi yani kwa kujenga soko hili. Sasa naomba yani kama inawezekana yani serikali yani wajenge yani nusu, kisha nusu, afu tena baadaye sisi tena tunahamia upande wa pili na sisi hapa tunapata kupata riziki.
Yaani kama hiyo hela haiwezi kujenga na au hawana pesa, Yaani soko wasijenge yani. Kama pesa yao ndio ni ndogo. Kama inatosha fresh wajenge tu. Lakini kama hela ni ndogo wasije kutubomolea afu wasiendelee na ujenzi.
Notice ya mwezi mmoja sisi kama wafanya biashara haitutoshi, kutokana na kwa kwanza sasa hivi ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatuwezi kwamba kusema tuende tu kwanza kule moja kwa moja, kutokana na kuwa huku tulipo tuna kingine. Tulikuwa tunaomba kila yule ambaye mwenye sehemu yake aliyotolewa kwa ajili ya ujenzi, tunaomba turudishwe pale pale, tusibadilishwe maeneo. Kila mtu awepo katika eneo lake lile lile, tusibadilishwe maeneo, tusipeleke wengine nyuma, wengine huku, hapana. Kutoka kila mtu ana eneo lake, basi tuweke katika maeneo yetu hayo hayo, tusibadilishiwe. Pia tunaomba tusipandishiwe kodi, maana kwa kuwa ujenzi tena, kama unavyojua tena ujenzi unaweza kukuta tunapandishiwa kodi. Kama mwanzo tulikuwa tunalipa 30,000, tunaweza kupewa tunaweza kuambiwa tulipe 70,000, na kama unavyojua biashara yenyewe sisi 70,000 ndo faida yetu yenyewe ya mwaka mzima. Tukija kuambiwa 70,000 ndo tulipe kwa kodi, watakuwa wametuonea.
Bwana mwenye katibu wa wafanyabiashara sokoni, naomba kuhusu masuala ya ujenzi wa soko tumelizia, lakini tunataka kwanza kupatikana uhakika. Kitu cha kwanza tunachotaka sisi, muda tuliopewa ni mdogo kutokana na hali halisi. Pili, tunataka matengenezo pia, tuje kuona mchoro wa matengenezo, kwanza viongozi tutembelee, watueleze inavyokuwa, sio anatuambia tu mkurugenzi kama tuambie anatupa siku mwezi mmoja nafanya kitu gani. Kwa hiyo soko litajengwa lisizidi muda mwaka mmoja, kwa sababu tumeona tumepatwa hofu, kwa sababu tumeona hapa sokoni, soko la samaki limejengwa kwa muda mwaka mmoja, wakati soko lenyewe ni kuchomeka miti tu. Kwa hiyo tunaomba sisi kama kweli wale bwana wamejipanga sahihi kwa muda mwaka mmoja sawa, ikishindikana basi watafute pesa za ujenzi huo, itapotimia basi tujenge, tuko pamoja nao sisi. Pili, tutapotoka hapa sisi, tutapotoka wale wafanyabiashara ambao utakuta kani ujenzi huu utawakutia wafanyakazi sokoni, wafanyabiashara, inabidi zile sehemu zetu ziwe zile zile tulizopewa. Sio tena leo inakuja unaambiwa bana wewe hapa haupo, ulikuwa hapa, wale wafanya kazi wafanya biashara sokoni wale wale warudishiwe sehemu zao zile zile, kama mfumo utakuwa kama ule ule. Pili au tatu, tunasema kwamba hata katika masuala ya ushuru isije tena madhali imejengwa soko tukaanza kutiana zahama tena. Maana yake atakwambia hapa sehemu hivi, izingatiwe kama ni soko ni mali ya umma. Ili soko ni la wananchi kama viongozi ni mali ya umma. Kwa hiyo hata bei zetu zisiwe tena za kuja kutuambia tena haiwezekani, kwa sababu tuliona hapa muda mchache uliopita mtu store unaambiwa hela nyingi, mzigo wenyewe ule unalipia na mzigo wake. Tunachoomba pia hizo bei zizingatie kutokana na uasilia tufanye biashara ilivyo, kwa sababu wengi wafanya biashara hapa hali zao ni ndogo, mitaji yao ni midogo mno.
Hatukuishia hapo, tumefika hadi kwa mwenyekiti wa halmashauri ya Mafia Juma Salum, amekiri kuwepo kwa suala hilo na kulitolea ufafanuzi.
Ni kweli kwenye kuelekea kwenye utekelezaji wa huu mradi wa ujenzi wa soko letu lile la Kilindoni, soko kongwe kabisa. Baada ya halmashauri kutoa notice, kuna malalamiko kwa wafanyabiashara ambao wanalitumia soko lile. Kuna wengine ambao wanasema soko limalizike kwa haraka ili wao warudi. Wengine wanasema kwamba notice zimetolewa kwa muda mfupi, wao hawawezi. Lililo la msingi kabisa, tukumbuke kwamba kabla ya halmashauri kutaka kulijenga hili soko, wafanya biashara hao hao wanalalamika kwamba halmashauri inachukua fedha lakini soko ni baya. Tunawezaje kujenga soko bila wao kuondoka? Hilo jambo linawezekanaje? Mimi nafikiri watupe ushirikiano tu na niwaombe, hatuwezi kujenga lile soko wakati wao wako mule ndani. Huo ni mchakato wa lazima kabisa. Ni swala tu la mtu kujipanga. Isifike sehemu mafundi wamefika, mtu akaona anabugudhiwa. Na tumesema kwamba kuna eneo la soko mjinga ambalo liko tupu. Wakati anatusubiria kwamba kazi ile pale ikamilike, wao ni muhimu sana wakatafuta sehemu ya kujiegeza kama soko mjinga watakuwa hawapataki. Kwa hiyo kwangu mimi notice ya mwezi mmoja, sisi tunataka tujenge ile soko ndani ya kipindi cha miezi 6 liwe limekamilika. Lakini kama taratibu na mhandisi ataturuhusu, tutakuwa tunaingiza watu kwa kadri soko linavyokuwa linakamilika. Sisi mipango na matarajio yetu, mimi kama diwani wa eneo hili ningetamani sana Lile soko tujenge kwa awamu zilizokamilika. Soko kama soko haliwezi kukamilika kwa milioni 200. Tunagusa kipande kidogo sana. Kwa hiyo mimi nataka kwamba tusilibomoe soko lote tukaanza kujenga kote, tutakaa zaidi ya miezi 6 hakuna mtu ambaye atahamia pale. Mimi nataka twende tujenge pati ambazo zimekamilika na watu wanaingia. Kwa mfano labda kama tunaamua kwenye hizi milioni 200 za kwanza, tutengeneze frame za mbele, tuzikamilishe, watu waje. Au tutengeneze sehemu ambayo watu kwanza na biashara zinaweza kuendelea, maisha ya watu yasisimame. Lakini lilo la msingi tutajitahidi kwa kadri na tutamuelekeza mkurugenzi na wataalamu wake watengeneze lile soko kwa haraka haraka iwezekanavyo, na niwasihi na niwaombe wafanyabiashara wapo wako pale. Hatuwezi kujenga soko wakati wao wako ndani, na hatuwezi tukatengeneza soko na wao bado wakasema kwamba waendelee kufanya biashara zao. Jambo lolote ambalo wao watalifurahia ni kuambia kwamba bado waendelee kuwemo mule mule na soko linajengwa, ni jambo ambalo haliwezekani. Huwezi mtu kumhakikishia, kwa sababu yeye anafikiria kwamba tunajenga kama vile leo hii ukienda pale kwa mzee Gamte, kwa mzee Chororoka au alipokuwa anauza Muumini, haiwezekani ukajenga kwa staili ile na yeye akaa kwenye eneo lile lile. Design kwa sababu inakuja inajengwa kwa design nyingine. Kwa hiyo hakuna hakikisho ambao unaweza ukampa mtu kwenye ardhi hii hapa ambapo kulikuwa na mkungu hapa, utarudi pale pale. Kwanza mimi naamini frames zitaongezeka, zitakuwa nyingi, lakini na kipaumbele chetu wao hofu yao, na ili niwaambie, hatopewa frame mtu mwingine kama wale ambao wanaondolewa kwenye soko leo hawajapata frame. Kwa kipaumbele chetu huu wakati ambao tunaanza kubomoa soko, watu ambao tunawakuta kwenye soko ndio kipaumbele chao. Na hatutamtoa mtu ambaye amekaa barabarani hapa kama alivyokaa Zakaria eti umpeleke katikati kama alivyokuwa mwingine. Sijui kama utakuwa unanielewa. Hawa ambao wamekaa eneo la mbele hapa, wakina Mzee Ngore, wakina Mzee Mkonongwa, bado wataendelea kukaa mbele. Lakini leo hii soko leo unalibomoa, lakini pale alipokaa Mkonongwa unaweka alama kwamba bwana lazima Mkonongwa aje hapa, hilo jambo litakuwa yani huwezi ukatoa hakikisho la namna hiyo. Lakini mimi niwaambie, soko litapokamilika, hawa ambao wako sasa hivi ambao soko ndio kipaumbele chetu, hatatokea wala hakutakuwa na ushindani na watu wengine kabla ya hawa hawajapata frame. Lakini cha pili, kitu ambacho tutakiepuka sana, madalali kwenye biashara za halmashauri hatutaki. Kwa hiyo habari za mtu mwenye soko achukue frame 8 peke yake alafu awapangishe wengine, hilo jambo hatutakubaliana nalo. Kila mtu atapewa frame ambayo inamtosha kulingana na biashara yake, lakini hatutaruhusu mtu mmoja pale kumiliki frame 3, frame 4 ili aende akafanye udalali. Hizo zikamilika, mimi bado nikiwa diwani, kama kuna mtu amejiandaa pale kuchukua frame au kutumia udalali, ajiandae kununa tu.
Kutoka soko la wilaya Kisiwani Mafia hadi Josiro Haswa TV,